Kwa maelezo haya ya Kikwete, hawa wawili wote ni madikteta kamili. Sasa nianze kuweka vizuri clip ya Kikwete kwa sababu sasa kuna watu wana comment iya Kikwete ni ya zamani, alikuwa anazungumzia mwenda zake. Okay, niweke vizuri. Niweke eneo ambalo aliulizwa swali la nani, lakini pia nawekea linki hapo chini kwa ujumla kwa mtakaotaka muone hiki kipindi kimefanyika lini. Kifupi, hiki kipindi kimefanyika Arusha juzi wakati wa mkutano wa demokrasia wa marais wastaafu ndipo kimefanyika. Lakini sasa kwa sababu kwenye clip iliyotangulia tumeweka tu anayozungumzia udikteta kamili ni nini, basi imewapa mwanya wenye kutukana kusema anayemsema dikteta kamili ni Magufuli, lakini kiukweli ni kwamba alikuwa anazungumzia tabia za mtu anayeweza kuwa dikteta kamili, ambazo kwa sehemu kubwa aliuliza swali kuhusiana na Rais Samia, na ikawa inaonyesha kabisa kwamba naye ni moja kati ya madikteta kamili kwa sababu ya reaction na matokeo ya utendaji wake ama wasaidizi wake. Sasa naweka hili swali na pia mnifahamu kabla sijaweka alivyoulizwa, aliulizwa habari za utawala wa nani. Lakini pia unifahamu, mimi sio mtu ninayegombana na utawala wa Kiislamu. Mimi sina uadui na Uislamu. Ndio maana ni mhubiri pekee nayeweza kusema takbir, Allahu Akbar kanisani, na nimeandika kwenye gari, nimeweka picha ya Mwarabu Saddam Hussein, Muammar Gaddafi na kuandika Allahu Akbar. Mimi sina uadui na Uislamu, mimi na uadui na ushetani. Mimi kwangu ushetani sio Uislamu, ushetani sio Ukristo. Mimi kwangu ushetani ni kufanya mambo mabaya. Mimi kwangu shetani ni mambo mabaya, Mungu ni mambo mema. Kwa najua mtakao comment haraka haraka bila kusikiliza kwa undani haraka sana, mta comment sawa na mihemko ya dini zenu, mta comment sawa na mihemko ya dini zenu na vyama vyenu. Lakini mimi nakwambia kwa hawa wote, kwa mujibu wa kauli hii ya Kikwete, hawa wote mimi nakiri, hawa wote ni madikteta kamili. Lakini hoja ya msingi ni yupi ana udikteta mbaya? Yupi kati ya Samia na Magufuli, yupi ana udikteta mbaya? Ingawa Kikwete alisema hakuna udikteta nusu, kitu ambacho hata kwenye utawala wake utagundua kwamba na yeye basi alikuwa na kaudikteta kamili, kwa sababu tunakumbuka kina Daud Mwangosi, tunakumbuka kina Steven Ulimboka na watu kadha wa kadha, tunayakumbuka hayo yote, na kwamba basi karibu kila utawala, kila mtawala ni dikteta kamili. Lakini hapa nataka niondoe mkanganyiko, wa alikuwa anamwongelea nani aliposema huyu ni dikteta kamili, alikuwa anamwongelea nani? Lakini pia tuchambue udikteta ulio mbaya, kwa sababu hata kama ni madikteta lakini upo ulio mbaya ni upi? Kwa mfano wa Rais Samia unaruhusu kusifia wanaoua, wanaoharibu. Wa Magufuli ulikuwa unaruhusu kusifia wanaofanya vizuri, na ulikuwa unapata nafasi ya kupanda cheo mara nyingi. Kwa sisi wengine tulikuwa tunaona hivyo, mara nyingi ulikuwa unapata nafasi ya kupanda cheo na kuwa salama sehemu uliopo, ikiwa utadhibiti uhalifu, ikiwa utadhibiti uhalifu, ikiwa utaleta tija kwenye wizara, kwenye kitengo ulichopo. Lakini kwa Rais Samia unapata kibali cha kuwa kwenye nafasi uliopo na hata kukuzwa kwenye nafasi uliopo kwa sababu Ya kudhibiti haki, kuua wenye haki, kuharibu wenye tija, wazalendo, ukiwatesa, ukiwaumiza, ukiwaua wenye haki. Kwa Rais Samia ndipo unapata sifa njema ya kwamba unaupiga mwingi. Nitaweka mifano ya kati ya Magufuli na Samia. Wenyewe wametoa uhuru wa kuongelea nini na mpaka wapi. Mimi nina ushahidi wa moja kwa moja wa haya ninayoyaongea, na kwamba wakati wa Samia kuwa mwenye haki ni kujitangazia hatari na uadui mkubwa. Kuishi, yani wakati wa Samia huu, kuishi kwa haki, wewe ni kujiweka adui wa wengi na unajiweka kwenye hatari za usiku na mchana. Hapa hakuna cha uhuru, hakuna cha uhuru wa kuongea wakati wa Samia. Hapa ongea uliyejifia. Kama unataka kupinga uovu, kupinga mabaya, uwe umejifia. Nitakuwekea mifano kadha wa kadha. Acha niruhusu hii clip niondoe mkanganyiko huu. Kikwete alikuwa anamzungumzia nani, lakini pia naweka na linki. Fuatilia kwenye linki, hiki kipindi ni cha lini? Clouds Media. Fuatilia hiki kipindi ni cha lini. Ondoa hiyo ya kwamba alikuwa anazungumza habari za mwenda zake, kwa mliofuatilia ile clip nyingine iliyotangulia. Hebu fuatilia sasa, fuatilia hiyo linki, fuatilia hiyo linki. Fuatilia kidogo aka kipande kidogo. Aliulizwa swali la nani? Alikuwa anamzungumzia nani? Alikuwa anazungumzia wakati upi? Okay, matendo yanayotendeka sasa hayafanani na hiki anachoongea Kikwete hapa.
Lakini ulicho na jana nakumbuka wakati unazungumza uliulizwa swali kuhusiana na Mheshimiwa Samia.
Lakini
Ukasema kitu ambacho sikuwahi kukifikiria na nitakitumia. Ukasema utulivu, yani linapotokea jambo utulie kwanza.
Maoni wako watu, unajua wako watu wanaodhani kwamba ile wanaita benevolent dictatorship, kwamba unahitaji kuwa dikteta kidogo hivi. Lakini mimi nasema hivi bwana, tulizungumza kwenye mkutano na mimi nilisema kwa sababu na jamani, hakuna udikteta nusu.
Ni dikteta au sio dikteta?
Kabisa hakuna udikteta nusu. Unasema unajua huu udikteta wenye ubinadamu, hakuna udikteta wenye ubinadamu. Unasikia?
Udikteta ni udikteta tu.
Dikteta maana yake ni kwamba unawanyima watu fursa ya kutoa maoni, wewe peke yako ndio mwenye ukweli, na wanapotoa maoni tofauti na yako unawagonga. Na nyie mkae kimya. Na sasa wewe pale unaguna tu hapa kweli tumekosea, mnakwenda mnarekebisha. Sasa ukitaka kuwa na ugomvi na yule aliyekwenda kusema lile ambalo ni la kweli kwamba mmekosea, wewe sasa ndio unayekosea.
Sawa sawa.
Kasi wewe ndio unayekosea. Ndio jamani, hilo alilosema ni kweli si kweli? Sasa mzee ni kweli, lakini kwa nini kasema Masudi? Sasa Masudi mwacheni na katuni zake.
Mwacheni achore.
Lakini alilosema la kweli, mnalifanyia kazi.
Kweli tukalirekebisha. Mimi nasema mkishajenga dhana hii, hakuna kukamatana kwa ovyo ovyo, maisha yanakuwa rahisi tu.
Maisha yanakuwa rahisi.
Lakini wakati mwingine wacheni watu waseme ili mjue pale ambapo hamfanyi vizuri.
Sasa bila shaka umekwisha kuona kwamba Kikwete anasema waacheni watu wakosoe, waacheni watu waongee. Kuwaacha watu waongee kunawafanya nyie mjue haya ni makosa, msitake kila mtu awasifie. Anasema udikteta kamili ni kujiona wewe tu ndiye mkweli, kila atakayeongea kinyume chako utamgonga. Mfano, nimesema hawa wawili wote, Magufuli na Samia, na akiwemo Kikwete, wote ni madikteta kamili. Sababu nimesema hata Kikwete tunakumbuka habari za kina Steven Ulimboka, tunakumbuka habari za kina Daudi Mwangosi na wengine wengi, tunakumbuka nako, tunakumbuka. Na wote wale ijulikane kwamba walikuwa wanadhibitiwa wasiongee kinyume na mamlaka na utawala.
unavyotaka mambo yawe. Kwa kama udikteta kamili ni kunyamazisha mtu asiongee kinyume cha uelekeo wako na serikali yako na watu wako, basi wote hawa wamo kwenye orodha ya madikteta kamili. Lakini hapa sasa tunazungumza kwa habari ya Samia na Magufuli. Ni yupi ambaye ni dikteta kamili? Yupi ana udikteta mbaya zaidi? Bila kuangalia mikumbo ya kivyama au kidini. Mimi nakwambia utu wako wewe ni mkubwa kuliko dini. Dini iliukuta utu wako wewe. Dini iliukuta utu wako. Kwa hiyo ni vema sana uangalie, na hata msiponielewa kwa haya, najua wengi wanasema unatafuta mabaya wewe, hakuna baya, nishaambia hakuna baya itakalonikuta zaidi ya kuuliwa kwa mwanangu alipo. Hapa naongea ni Kafuiro wanasema Nyakyusa. Hapa naongea kila siku nayoongea huwa najua ni ya mwisho kuongea, lakini najua pia haya ninayoongea yanaweza yakaja kuleta haki wakati fulani, nikiwa hai au nisipokuwa hai. Yanaweza akaja kuwa moja ya mambo ambayo watu watakao kuja kusikia katika nyakati zote ambazo maneno haya ninayoongea na ninayoyafanya yatakuwa yakisikika. Watakuja kufahamu aliwahi kuishi mtu aliyepigania utu wa watu akiwa duniani kwa nguvu zote, na alikuwa tayari kwa lolote. Mimi binafsi najua Magufuli aliruhusu kuongea. Na ndio maana kuna watu wengine sisi wakati wa Magufuli tuliongea. Sijua, lakini tuliongea na mambo mabaya kidogo. Kwa mfano, alipopigwa Tundu Lissu risasi, mimi nilitoa clip isemayo auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Hakuna kosa analotenda mwanadamu ambalo adhabu yake inatakiwa kiwe kifo. Adhabu yake avunjwe miguu. Ndio maana nimeweka tu magereza, mwekeni magereza mpaka atakaposhika adabu. Au pia tuambieni watu, viongozi wa dini, tuongee naye, tujaribu kumbadilisha, lakini sio kumua au kumvunja. Nina hakika kwa wahubiri ni mimi peke yangu niliyetoa klipu ya aina ile. Na ikumbukwe, ilikuwa inaonekana ni hatari sana kuongea kinyume cha utekelezaji wowote wa wakati wa Magufuli. Lakini mimi nilikuwa najua ilikuwa ni hatari ikiwa utaongea kinyume cha haki, kinyume cha mema. Kwa mimi binafsi, mimi niwahi kuimba wimbo na mpaka leo naweza kuukuta mitandaoni, kati ya manesi, kati ya maaskari, okay, kati ya wauguzi, kati ya maaskari, kati ya walimu, ni wepi wanaotakiwa na wabunge, ni wepi wanaotakiwa kupata mshahara mkubwa? Kama kazi ya wabunge ni kubwa, hebu wabadilishane, wabunge wakawe maaskari, wabunge wakawe manesi, wakawe wauguzi, wabunge wakawe walimu na walimu wawe wabunge. Kama kwa sababu kama ni kazi kubwa, sidhani kama Mwafrika amefika wakati wa kupata mshahara, kupenda kazi kubwa. Niliimba na kwamba wabunge wanakula mshahara wa bure, wanapata mali fedha nyingi za bure. Kazi yao ni kugonga meza tu na kuitikia ndio na kutoa mawazo binafsi, wala sio mawazo ya wananchi. Mimi ni moja kati ya watu waliongea sana wakati wa Magufuli, kinyume na kilichokuwa kikipigiwa kelele na baadhi ya wabunge ama baadhi ya viongozi waandamizi waliokuwa katika serikali ya Magufuli. Na nina uhakika kwamba kipindi cha Magufuli sio kana kwamba wote nchi nzima tulinyamaza, tulikuwa tunakula na kunya tu. Hapana, mimi najua tulikuwa tukiongea. Ila wakati wa Magufuli tulikuwa tukisifia jema likitendeka. Na ni kweli wakapinga, panga, pangua, tumia nguvu yoyote kuyapinga haya, tumia nguvu yoyote, propaganda yoyote, vyombo vya habari vyote kuyapinga haya. Roho yako ni shahidi, wakati wa Magufuli watendaji serikalini walikuwa wakishindaniana kufanya wema Na kufanya wema sana na kuleta faida sana. Lakini wakati wa Samia watendaji serikalini wanashindania kupiga na kufanya ubaya mwingi. Hao ndio wanaitwa wanaupiga mwingi na wanafanya kazi nzuri. Wabaya wa moyo, kwa mfano, hapa navichanganya vyote viwili. Kwa mfano, ni pointi moja upande wa Magufuli, hiyo hiyo nitaiongelea upande wa Samia. Kwa mfano, unakuta Said Hussein Mansur, mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa, kaua mwanangu binti miaka 11, siku 20 kufikisha miaka 12, hakuwa na hatia yoyote. Lakini yule binti mtoto wangu ni kwamba tu alikuwa naimba, aliimbapo nyimbo za corona kwamba walisema mizoga itatapakaa mitaani, lakini iko wapi? Iko wapi? Mahali tumefika tunaona wewe ni Ebeneza, ingawa hatujafika, tunajua mapambano yanaendelea, lakini Mungu walau kwa hapa tulipofika tunasema wewe ni Ebeneza. Nadhani hayo ndiyo ilimuingiza mtoto wangu katika hatari ya kuishi ambayo ikaonekana hastahili kuishi, na bila shaka ndiye aliyekuwa anapambana na mamlaka, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya Hussein Said Mansur aliyoyasema tarehe 20 mwezi wa pili kwa mtu aliyemtuma nyumbani kwangu, aisema Mbarikiwa anapambana na mamlaka, Mbarikiwa ni mkaidi, na anahisi mimi sasa wa kumuua. Alikuwa Mbarikiwa, hakuwa mtoto. Kwa hiyo mtoto kosa hilo, kosa la kustahili kuuawa ni kusema korona ulikuwa ni ujanja tu wa wazungu ili tufe kwa njaa na wagonjwa wafe kwa kukosa matibabu, kwa sababu madaktari watakuwa naogopa kwenda hospitali wakihofia maisha yao. Hayo yalikuwa maoni ambayo hata mimi babake ndio niliosimama nayo kwamba korona ulikuwa uhuni. Imeenda wapi? Wamechanjwa wangapi? Imeenda wapi? Waisema inakuja wimbi la sita litakuwa kubwa kuliko mawimbi yote. Samia ndo alipoja sema, nyie ni mashetani au ni miungu? Mnalijuaje korona wimbi linalokuja baya kuliko nyie? Au ugonjwa ni wa maabara au ni wa Mungu au ni wa shetani? Mnajuaje? Baada ya pale naye alianza kidogo, nakuta leo kavaa barakoa, kesho hajavaa, leo kasalimia kwa mkono, kesho hajasalimia, leo kakumbatiana, leo kesho kutwa anasalimia kwa mbali. Kutokea pale Said Hussein Mansur kaua. Ndio maana katika clip yangu ya kwanza niliyomtangaza nikasema huyu ndio kilichofanya apande cheo awe hapo alipo, au alitumwa na Diwani Athmani, kwa sababu ile issue ilianza na Diwani Athmani. Diwani Athmani ndiye aliyempigia simu huyu aliyetumwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 kwangu, ndiye aliyempigia simu mimi nikiwa Chato, na yule mtu alinitumia ujumbe ule, alimpigia simu akamwambia, wewe hebu ongea na huyu kwa sababu wewe hakusemi vibaya, Magufuli hamsemi vibaya, lakini hapongezi utawala huu uliopo, ongea naye. Hayo ndio maneno aliyoyaongea Diwani Athmani. Yule mtu akasema, kwani amekosa nini? Akasema namtumia msaidizi wangu. Hiyo ndio muweze kuelewa, mimi nina data kamili ninaposhughulika na mambo haya. Namtumia msaidizi wangu, muashiriane naye, atakutumia vitu ambavyo tunamtuhumu. Msaidizi wake wakati ule alikuwa Said Hussein Mansur. Clip aliyomtumia, alimtumia ile niliyosema, niliyo backup, niliyozungumzia swala la yule mtoto iliyosemekana amesema. Na mimi sikusema amesema, nisema kuna mtoto imesemekana amesema kwamba mama mwambie rais kwa nini anaendesha nchi kinyume na mtangulizi wake, asipobadilika kuna kubwa litakalotokea. Na mimi nikatoa tahadhari nikasema huyu mama kama ni mtoto kweli ameongea, huyo ni Mungu. Samia ajipange, kweli kuna kubwa litatokea. Lakini kama kuna watu wamemtuma au waliomtuma wamejipanga mpaka ongea hadharani, ujue wamejipanga. Mimi nilishia pale, nikaongea pale, hicho hicho ndo kikatumwa. Baada ya hapo mawasiliano baina ya huyo aliyetumwa kwangu kuja kunionya nisiwe na sifia Magufuli Niwe nasifia huyu aliyepo. Baada ya hapo walianza kuchati na Said Hussein Mansur kwa njia ya WhatsApp, na alipokuja hapa huyu aliyetumwa alinionyesha zile chattings, alinionyesha zile, akasema lakini ili isionekane nimekuja hapa kwa wizi, ngoja nimpigie simu nimwambie nimeenda kwa Mbarikiwa. Aliposema nimeenda kwa Mbarikiwa ndo niko kwa Mbarikiwa, yeye akasikia kwamba naenda, akarudia akasema niko nyumbani kwake muda huu. Sasa Said Hussein Mansur huenda hata wakukubaliana hayo na Diwani Athumani kwamba the end of the day tuue mtoto wake, huenda aliua kwa kuua huko. Samia akaja kumtoa Diwani Athumani kamweka huyu. Ndio maana nilioji kwamba alitumwa na diwani au alivyoua ndipo Samia amemwamini. Lakini kama hiyo haitoshi, nikiwa mimi nalalamika na kutafuta kushtaki, nalalamika na kutafuta kushtaki, ingawa sheria husika haiwezi kuhusiana na kosa la nyuma, lakini najua kwa sababu wao ndo wapangaji, kwa sababu Said Hussein Mansur huyu mkurugenzi mkuu wa usalama wa mimi namuita wa mchwa wanaokula taifa, yeye Aisha mimi ndo niliyemshikilia Mbarikiwa mahakamani kwa kesi ya kanisa ili asiabudu. Kwa hiyo ikiwa nishikilia kwa kesi ya kanisa, ni rahisi sana kunishikilia kwa kesi inayomhusu yeye na timu yake aliyoiratibu kuua ili atoshe kwenye cheo. Serikali ya Samia inataka ukishaua kama hivi alivyoua huyu, wote tumshukuru na kumsifu. Kusema ameua ni kusambaza taarifa za uongo ambazo anatakiwa kwenda polisi na kwenda mahakamani na polisi kuchukuliwa simu yako. Kama kuna watu walio salama ambao wana uhuru wa kuongea ni wale wanaomsifia huyu Said Hussein Mansur, wanaomsifia kwamba kwa kweli umefanya vizuri, huyu ashikia anachanganya siasa na dini, kana kwamba siasa inapingana na utu, dini inapingana na utu. Ukiangalia dini safi ni ipi? Ni kuwasaidia watu wanaoonewa. Siasa ni kuwa kiongozi, kuamua kwa niaba ya wengine kwa mambo ya tija, kana kwamba siasa na dini viko tofauti. Kumbe siasa na dini vyote vinashughulikia utu wa mtu. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, namna za watu kwenda kwa uelekeo mmoja. Dini ni kiongozi anaongoza watu kuelekea katika njia ya haki ya namna moja, na pia bila shaka hata siasa inaamini kiongozi asimamie watu kuelekea kwenye haki. Wanaosifia mauaji, wanaotumia nguvu kubwa kumnyamazisha anayeongea ubaya, hao ndio walio na sifa njema kwenye serikali ya Samia. Serikali ya Samia imeruhusu kusifia mauaji, imeruhusu kupongeza wanaoumiza wenye haki, na ndio maana pana huyu RCO wa Mbeya hapa, kila anayeongea kinyume na mkataba batili huu wa bandari, anayeongea kinyume kwa hapa, akiwa Mbeya hapa ni kuchukuliwa simu yake, kufunguliwa kesi ya kusambaza habari za uongo. Fuatilia clip ya Kikwete. Sema, kwa nini umiliki ukweli wewe tu? Kwa nini wewe yale unayosema tu ndo kweli? Atakayeongea kinyume chako ni kukamata kamata tu ovyo na kumgonga ovyo. Hilo swali aliyeulizwa, sikia clip hiyo, angalia furu kwenye link hiyo niliyokuwekea hapo chini. Hiyo clip alizungumzia alipoulizwa swali kuhusiana na Samia na uendeshaji wa serikali yake. Wala kuongea sio clip ya zamani, hii ni clip ya juzi alipokuwa kwenye mkutano wa demokrasia wa marais wastaafu wa mawazee Arusha, ndipo alifanya mahojiano haya. Kwa Magufuli tulikuwa tunaongea, tulikuwa sio tunaongea tu, tulikuwa tunaimba na nyimbo. Mimi niliimba, ndo niliyeimba nyimbo zaidi ya 10 nikipongeza wasaidizi wake, nikipongeza yeye mwenyewe zaidi ya 10. Kule tulikuwa tunaongea, lakini tulikuwa tunasifia mema wanaofanya mema. Tulikuwa tunasifia wanaofanya mema.
Ni kweli na yeye alikuwa mkali sana kuwasema vibaya wanaosema mema, na huyu Samia ni mkali sana kuwasema vibaya wanaofanya vibaya. Mkali sana, mkali, mkali. Kama sio yeye moja kwa moja, hana meno, kawaruhusu walio chini yake, na walio chini yake wanapata kibali sana, wakiwafinya, wakiwaminya watu wema. Ndio maana kina Said Hussein Mansur wametungiwa na sheria ya kinga, ua uavyo, ua kila utakaye muona umeua, tutaita una nia njema, tutaita unalinda amani ya nchi. Na wote tutakaowaua wakupigie makofi, wakushangilie, wakushukuru kwa kuua ndugu zao. Wakilalamika, RCO Mbeya atanyang'anya simu yao na kuwafungulia kesi ya uongo. Hata kama umetaja Said Hussein Mansur, atasema mimi ndo Said Hussein Mansur na kushtaki, mimi ndo naye kushtaki sasa. Na bila shaka RCO Mbeya ni watu ambao watakuwa na kaulaji fulani sasa au wakati fulani baadaye, kwa sababu asingefanya kazi kwa nguvu hivyo. Siku na mchana ndiye anayeuliza, anafanya ibada, anafanya ibada, hajasajiliwa. Kila akitokea huyu anahoji mchungaji kanisa lako, lazima achomekea, anafanya ibada, hajasajiliwa. Sema hukumu itatoka hiyo ya mahakama, itatoka, inatoka, na nina uhakika nitashindwa. Nina uhakika nitashindwa kwa sababu nyaraka zote nimeonyesha, hakimu, mawakili wote wamesema hizi nyaraka hatuzitambui, hatuzijui. Nilizitoa kwenu, akasema hatuzijui. Kwa nina uhakika nashindwa, na nikishindwa nina uhakika watakukabidhi hiyo hukumu uje upige marungu kanisani, kwa sababu kuabudu ilo ujue tu RCO, ujue tu Andrew Kantimbo, jua my brother, jua my brother, walikuweko watu makatili kuliko wewe, akina Nebukadreza walichochea moto mara 7. Walikuweko akina Dario walidanganywa, wakasema atakayeabudu kinyume tupe kwenye tundu la simba. Akina Danieli waliendelea kufungua madirisha kuelekea mbinguni, waliabudu na walitupwa kwenye simba. Kwa hiyo hayo maandalizi ulionayo ambayo kila siku nasubiri hukumu ya kutawanya kanisa, we njoo tu brother, njoo, njoo. Nina uhakika utatuvunja vunja sana miguu, utatupiga sana, utatusweka rumande, ila tukitoka tutarudi kanisani, sababu pengine mikono yako inakuwasha kuua. We juu utapiga mpaka kuna watu watakufa. Kuna siku moja OCD aliyepo sasa baada ya yule Chacha, siku moja tulipoitwa kwa mkuu wa wilaya kule, alisema kwamba mtamkia mochwari, mtamkia mochwari. Lakini baada ya siku kadhaa nikaona yuko kimya, hata tukikutana ameacha zile fujo wa matusi aliyokuwa ananitukana. Siku moja amenikuta kwa CCID pale, anasema huyu ndo mchungaji yule tapeli tapeli anayetapeli watu huko mitaani. Rwambano CCID anasema wewe ondoka hapa, acha hizo kelele, anatapeli watu wapi? Umeona wapi? Sema tapeli tapeli huyu, tapeli tapeli. Alikuwa ananitukana kila anaponikuta huyo CD aliyeko sasa. Lakini baadaye nikaona hata nikipita kituoni tukikutana ni salamu tu, anaondoka. Anasema kujua ukweli au ilikuwa awe machachari vile ili apate huo CD huo alionao. Na wenda ninavyoongea hivyo nasema yani nimekusamee, nitakuchakaza. Uje tu nichakaze brother, uje tu nichakaze, lakini sina hatia. Sina hatia. Hoja yangu ya msingi, nani ana dikteta mbaya? Magufuli aliruhusu tusifie wema wanaofanya wema na tufichue wabaya popote watakapofanya ubaya, tufichue. Ndio maana mabango alikuwa anasema yainuliwe juu mabango, nendeni. Aliweka maeneo kadha wa kadha ya watu kwenda kujieleza wanavyoonewa. Samia anasema mabango ya malalamiko, wakawasikiliza wao huko, mabango ya malalamiko nisiyaone. Mkuu wa mkoa nitakayeona mabango ya malalamiko, unaondoka na mabango hayo. Manake mkuu wa mkoa afanye kila namna ayadhibiti mabango yasionekane, vinginevyo mabango ya sifa njema, mama unaupiga mwingi, mama tuna imani na wewe, mama unafanya kazi nzuri, kila kitu ni sawa. Hayo ndio mabango ambayo utayaona kwenye mikutano yake. Akijipenyeza mtu akalalamika, ninaonewa, nimeonewa na yule, sema huyo aliyekuonea mwende, Akakushughulikie, akayafanyie kazi. Wakati wa Samia karuhusu kuongea, lakini karuhusu kusifia unapoumia ama kusifia wanaoumiza watu wengine. Wakati wa Magufuli aliruhusu kuongea, kufichua ubaya unaofanyika mahali popote na kusifia wema unapofanyika mahali popote. Hiyo ndio tofauti ya Magufuli na Samia. Ni udikteta upi ni mbaya kati ya huu? Magufuli alikuwa anazuia mikataba ya ovyo ya bandari. Samia mikataba ya ovyo ya bandari, hiyo ndo kazi nzuri. Magufuli alikuwa anazuia watu wasijifungie ndani, wafanye kazi, wamwombe Mungu. Samia alipokuja akaanza vaeni barakoa, zikaanza na propaganda nini makanisani si nini. Mimi ndio niliyekataa, ndio aliyopelekea kuuawa kwa mwanangu na hatari zilizo nazo. Mimi nilikataa, nikasema mtaniua, sivai barakoa na wala sifungi kanisa na wala sichanjwi. Mimi na waumini wangu, na mimi ndio niliyeweka sheria ngumu ya wazi kwamba muumini wangu utakayechanjwa ondoka moja kwa moja kanisani. Hiyo ni namba 666. Haya ndio aliyonipelekea niingie kwenye hii shida. Lakini Magufuli alisema tu hiyo michanjo Malaria ipo siku nyingi, kwa nini hawajaleta chanjo? Sema hakupinga. Sasa kwa nini mlikuja kuileta wakati hayupo? Kwa nini hamkuileta pale pale? Magufuli alisema tufanye kazi. Lakini huyu akawa Magufuli alikuwa anazuia mikataba ya wazi wazi, mikataba miovu wazi wazi. Huyu mkayaangalie. Mkayaangalie. Wananchi wanalalamika na yeye analalamika. Mimi sio wale ambao wanasifia mtu baada ya kufa au wanakosoa mtu baada ya kufa. Mimi ukifanya jema leo nitakusifia leo, ukikosea leo nitakukosoa leo. Nani mwenye udikteta mbaya kati ya Magufuli na Samia? Wote ni madikteta. Kwa lugha ya Kikwete, ukitaka irudie tena, nimekuweka na linki hapo chini. Kikwete anazungumzia, ameulizwa swala la utawala wa Samia, ndipo kaongea baadhi ya mambo yanayotendeka kwamba haya sio mazuri, yakitendeka kwa sura kama hii ni udikteta. Nimeshakwambia main point, Samia ndiyo karuhusu kuongea, ila karuhusu kusifia wanaoua wenye haki, wanaowaita polisi na kuwatesa, wanaopinga uovu unaoendelea ndani ya nchi. Huo ndio uhuru karuhusu. Hapo ukisifia rais unafanya kazi nzuri, watendaji wako wanafanya kazi nzuri. Kwa upande wa Samia uko vizuri sana, uko vizuri. Lakini Magufuli aliruhusu kuongea, kufichua uovu unaotendeka popote na kusifia mema yanapotendeka popote. Na pia alikuwa anaminya vilivyo kupinga hata jema linalofanyika. Kwa mfano, likuwepo la mchanga, makontena yanayoingia zaidi ya 3,000 yameingia bila kuonekana pale kwamba yamelipiwa nini. Alikuwa anapinga hayo Magufuli. Alikuwa anapinga makontena ya mchanga yanayopita na dhahabu, anasema ni mchanga tupu. Alikuwa anapinga hayo. Na mtu alikuwa tokea kina Tundu Lissu anasema hapana, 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 hapana. Wasaidizi wake si wasaidizi wake si watu gani? Wakamshuti Tundu Lissu kwamba wewe unaturudisha nyuma, sisi tunataka kwenda mbele. Nadhani kusudi la waliomshuti ilikuwa ni hilo. Wakijaribu kumuua, ingawa sisi wengine bado tulipinga. Na mimi na imani Magufuli sio aliyesema wamshuti, ni wao walikuwa na mshuti ili wajaribu kujionyesha kwamba wanafanya kazi nzuri. Rais angeamua wawe, mimi na uhakika alipokuwa anapelekwa hospitalini angeonekana yuko hai, angemalizwa. Na uhakika angepanga wawe. Tuache kujadili mambo ambayo yanafikirika tu kawaida. Najua ya kusema ni mengi. Bunge la Samia linapitisha kila kitu na inataka wote tuseme ndio.
Anayekosoa mpotoshaji, kina Gerson Msigwa. Kila anayeongea kinyume mpotoshaji, bunge mpotoshaji. Yaani wenye akili ni wabunge tu, yenye akili ni serikali ya Samia tu, na sio wa Mbeya, ambaye kwa vyovyote vile mimi nahisi kwa jinsi alivyonikalia, sababu ameanzia kunikalia kwenye kesi ya mauaji aliyofanya Said Hussein Mansur, mkurugenzi mkuu wa mimi kile ninachokiita usalama wa mchwa wanaokula taifa. Hapo ndo kavimba, kanivimbia kweli kweli. Andrew Kantimbo kanivimbia na akakusudia kwamba lazima ntaumia kuliko. Haina shida brother, haina shida, haina shida. Ila mimi we jua tu, hakuna njia ya kunifanya nisifie maumivu, nisifie uongo, nisifie mabaya. Huna cha kunifanya. Nina uhakika utanitia kwenye eneo gumu sana, sababu nadhani hilo ndio utakaopelekea uaminiwe sana. Mahakama pamoja na wewe, inawezekana mtanitia kwenye eneo gumu sana, ila wewe jua, popote nitakapokuwepo hauwezi kunibadili. Nisifie ubaya, nishukuru kuuawa kwa mwanangu, nipongeze, nisifie, ninyamaze. Never forever. Yesu alikufa miaka 2000 iliyopita, watu wanaongea mpaka leo. Mafarisayo walimuua Yesu, mitume waliuawa miaka 2000 iliyopita, watu wanaongea mpaka leo kuuawa kwa mitume. Awe mwanangu huyu wajuzi, niache kuongea nani kamuua kwa sababu zipi? Mtaachaje ubaya? Mtaonaje ni ubaya asipotokea mtu anayeweza kuongea ubaya mpaka mjue kiwango cha ubaya? Acha niishie hapa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, inyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.